Na mkandarasi tayari yupo, ameanza kazi tangu tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka huu, na anatakiwa kumaliza ndani ya miezi 18. Tukifika mwakani mwezi wa 12, kila kijiji kiwake umeme. Akishindwa tunamnyang'anya kazi. Maana si ameshindwa, hela kapewa, kakubali mwenyewe kutokana na uwezo wake, kasema ndani ya miezi 18 namaliza. Kama hakuwaletea umeme si tufanyeje? Sikumuondolea tu. Kwa hiyo nimwambie mkandarasi aliyopewa kazi hiyo amalize kazi hiyo kwa mujibu wa mkataba tuliokubaliana. Hatutaongeza muda. Kuongeza muda ni kuwacheleweshea kuwaletea umeme. Kweli sio kweli? Na vile vijiji vilivyorukwa awamu zingine tutaleta mradi mwingine, kwa sababu mradi huu ni wa REA namba 3 awamu ya pili, ni kupeleka umeme kwenye vijiji vyote visivyokuwa na umeme. Kwa hiyo lengo ni kufikisha umeme makao makuu ya vijiji. Baadaye tutaleta mradi mwingine unaitwa mradi wa ujazilizi, ni kupeleka umeme kwenye vitongoji vyote nchi hii. Kwa hiyo vitongoji huko tunaleta mradi mwingine, sio huu, na vijiji vingine vilivyorukwa, kama kuna kijiji kitongoji kilichorukwa. Maana unaweza kukuta kwamba kuna umeme umepatikana kwenye kijiji fulani, lakini vitongoji vyake vilikuwa vile nini? Umeme. Kwa hiyo wakandarasi hao ni wawili tofauti, lakini tumewaambia kwenye taasisi zote za umma lazima umeme uende. Umeme lazima uende makanisani, lazima uende misikitini, lazima uende kwenye shule zetu, lazima uende kwenye zahanati zetu, lazima uende kwenye vituo vya afya, lazima uende kwenye hospitali zetu na sehemu zingine kama vituo vya polisi na majeshi yetu yote, kwa sababu mahitaji ya huko ni makubwa sana. Swala la maji, vile vijiji ambavyo havijapata maji tuhakikishie kama alivyoahidi Mheshimiwa Rais, mtapata maji. Lakini sehemu vile vijiji ambao tumepeleka maji lakini hayatoki na bilioni 5 zetu zimekwenda, meneja wa RUWASA popote alipo afike hapa ajiangalie hiyo changamoto kabla hatujamwangalia mara mbili mbili. Aje hapa arekebishe kasoro hiyo na aje aongee na nyinyi, awaambie tatizo ilikuwa nini. Na ndio maana tumekuja tuangalie, tuwasikilize. Kwa hiyo popote alipo aambiwe afike Nanyala aje atatue changamoto hiyo. Kwa nini watu hawapati maji wakati serikali tumeleta zaidi ya bilioni 5? Swala la maji limeisha, si ndio jamani? Atakuja hapa meneja wa RUWASA kuja kuangalia hiyo, kwa nini Mama Samia ameleta bilioni 5 alafu maji hayatoki. Tusije kuwa kama tumepigwa changa la macho hapa, si ndio? Naomba akija mpeni ushirikiano na muwe wa wazi na mnipe mrejesho kama kaja au hajaja. Swala la daraja tunakushukuru sana kwa pongezi na tuendelea kuliimarisha ili liwe vizuri zaidi. Swala la uhalifu, nikimaliza nitamsimamisha kamanda, ili la kwako. Hebu tueleze kwa nini hapo uhalifu ni mkubwa, una mipango gani ya kuimarisha uhalifu hapo? Karibu kiongozi.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Swala la uhalifu katika maeneo haya hasa kijiji cha Nanyala, Senjele na mpakani ni swala ambalo limekuwepo muda mrefu, lakini sisi polisi kama polisi tumeweka mikakati ya kutanzua uhalifu huo.
Na kama mnavyoona eneo la Senjele tumeweka gari la doria. Kila siku gari linakuja na askari 7 au 10. Kwa maana kwamba wahalifu wote wanaotoka maeneo ya Senjele na watu wanaoshusha mizigo kwenye magari makubwa, tunaomba waache kufanya hiyo biashara, tutawashughulikia. Sambamba na hilo, tumeweka gari la doria ambalo lenyewe alisimami, linakuwa linapita linakwenda mpakani mpaka kule mpakani na Mbalizi na maeneo mengine, lenyewe nalo linafanya doria mpaka hiyo. Na lengo la gari hilo pia ni kukomesha uhalifu wote maeneo ya mpakani kule, maeneo ya kwetu Mbozi na maeneo ya Mbeya kule Mbalizi. Tumeshashirikiana wenzetu wa Mbalizi, nao wana gari lao na sisi tuna gari letu. Kwa hiyo tutafanya uhalifu, kukomesha uhalifu maeneo hayo yote, na lengo ni kuhakikisha wananchi wasipate shida, wasivamiwe na kunyang'anywa vitu vyao. Nachowaomba wananchi wa maeneo haya Senjele, Nanyala na mpakani, tunaomba ushirikiano wa jeshi la polisi, mtupe taarifa mbalimbali za wahalifu. Lakini pia kama nilivyotangulia kusema, tunataka kila familia isiwe na uhalifu. Wahalifu hao wanaofanya uhalifu huo wanatoka kwenye familia zetu. Aidha ni mtoto wako, ni mjomba wako, au ni nani yako anakaa kwenye familia yako. Hakikisha unamwambia, tumia neno rahisi tu kwamba mama, mkanye mwanao. Mwanake akiendelea kufanya uhalifu tutamshughulikia. Tumejipanga na tutahakikisha hakuna uhalifu maeneo haya yote. Na kama mnasubutu watoto wenu au nyewe wenyewe kufanya uhalifu maeneo haya, na hakikisha kwamba hakuna mtu atakayebaki. Kwa taarifa zetu tulizo nazo, wahalifu wanatoka kwenye nyumba zetu, wahalifu ni watoto wetu, wahalifu ni wajukuu wetu. Kwa maana hiyo ni jukumu la kwetu sisi sote, jamii yote, kushirikiana jeshi la polisi kukomesha uhalifu. Mkanye mwanao, mwambie asifanye uhalifu. Inawezekanaje mtoto anashusha magunia ya mchele kwenye lori na mizigo, analeta nyumbani kwako, anakupa mama kula, na wewe unakula mzigo ya wizi? Hiyo sio sawa sawa. Kwa hiyo tunawataka wananchi wote tushirikiane jeshi la polisi ili tuweze kufanya maeneo yote kusiwepo na uhalifu. Lakini pia naomba niwape namba yangu ya simu pamoja na magari yote tulioleta katika maeneo haya na askari wote wanaofanya doria katika maeneo haya. Na wapeni namba ya kwangu ya OCD kama OCD. Kama mkiona mtu yoyote anafanya uhalifu, wewe bipu tu, andika message. Kama una salio, kama salio kidogo piga. Hata usiku wa manane wewe piga. Mimi nitawatuma askari na ikibidi nitakuja mwenyewe ili tuweze kuona hao watu. Hawezi kuwa wanachezea wananchi wetu, kuwapora vitu vyao, kuwaibia vitu vyao. Haiwezekani kabisa. Sisi jeshi la polisi tunakataa. Haitawezekana kabisa. Namba yangu ya simu ni namba ya simu ya OCD 0659 tayari 88 53 mwisho 40. Namba nyingine ni 0754 220 305. Masaa yote, muda wote, wewe piga tu. Kama una salio bipu, mimi nitakupigia. Na kama una message andika message OCD. Pale maeneo ya Senjele kuna vijana wanashusha mizigo kwenye malori. Mimi mwenyewe nitakuja. Nirudie, ya pili 0754 220 305. Ya kwanza ni 0659 88 53 40 mwisho. Mwisho kabisa, wananchi wote maeneo haya, naomba ushirikiano wenu na habari hizo. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Senjele oye! Nanyala. Kwa hiyo mmesikia mipango na mikakati ya jeshi la polisi, na nyinyi wenyewe ni mashahidi, gari zinakaa hapo na tuendelea kuongeza doria la usiku. Sasa tukija kuwapata, maana kama alivyosema askari, wahalifu wanatoka kwenye jamii zetu. Kwa hiyo akipatikana mhalifu, kwa vyovyote atakuwa ndugu yako, mtoto wako au jirani yako. Tupe ushirikiano, sheria ichukue mkondo wake, si ndio? Ili tumalize uhalifu katika jamii yetu.
Swala lingine, changamoto nyingine mmeniambia hapa ni swala la mbolea, bei ziko juu. Kwanza ni kweli bei ziko juu sana kulinganisha na bei ya mahindi yetu tunavyouza. Sababu kubwa, mbolea hizi zinatoka nje ya nchi. Sababu ya pili ni kutokana na changamoto ya ugonjwa wa Uviko 19. Nchi wanaotengeneza mbolea zilisimama uzalishaji tangu ugonjwa huu ulivyoanza, na nchi zinazolima kubwa zile zilisimama kulima tangu ugonjwa ulivyoanza. Mwaka huu baada ya kupatikana chanjo, viwanda vimeanza na nchi kubwa zile wanaolima kwa wingi kuliko sisi kama Brazili, China na India nazo zimeanza kulima. Kilichotokea, uwezo wa viwanda vinavyotengeneza mbolea ni mdogo, lakini nchi zinazohitaji mbolea tuko wengi, kwa hiyo bei ikapanda. Sasa bei sio kupanda tu, unaweza kuwa hata na hela, tuna hela, lakini mbolea yenyewe haipatikani. Unaambiwa nchi zote kubwa wamelipia mbolea mpaka ya mwakani. Na ndio maana serikali nini tumefanya? Kuwaruhusu wafanyabiashara au mtu yoyote mwenye fedha kuagiza mbolea popote anapoipata duniani kwa bei anayoitaka yeye, ili waingizaji wawe wengi zaidi. Imani yetu bei zitakwenda chini baada ya kuwa nyingi. Lakini bado tunaendelea kuongea ndani ya serikali tuone namna gani bora zaidi ya kupunguza maumivu kwa wakulima wetu ili waweze kulima zaidi mwakani, lakini walime kwa faida yao zaidi, kipato kiongezeke, lakini kwa ajili ya kujihakikishia usalama wa chakula kama taifa letu. Lingine, bei za mahindi ziko chini, mnauza debe 4500, mama ananiambia, wengine 5000. Sisi serikali tulichoamua ni kununua mahindi hayo shilingi 500 kwa wale watopelekwa Vwawa kwenye vikundi na shilingi 450 kwa wale watauzia vijijini, ili 50 itumike kwa ajili ya nini? Gharama za usafirishaji na kusafisha. Lakini kwa bahati mbaya sana, hela mwanzoni tulizopewa zilikuwa ni chache, bilioni 15, na zilivyokuja huku zikatumika muda mfupi sana, hela zimekwisha. Mahindi ya wakulima bado hayajaisha. Na kuna sehemu nyingine nimepata taarifa, badala mahindi kununuliwa ya wakulima yalikuwa yananunuliwa ya viongozi na wafanyabiashara wakubwa. Kweli sio kweli? Sasa Mheshimiwa Rais taarifa hizo zimemfikia. La kwanza alilolifanya, mwanzo alitoa bilioni 15 ndiyo iliyopitishwa na Bunge. Mheshimiwa Rais baada ya kumfikia taarifa hizo ameidhinisha NFRA waendelee kununua na ametoa hela zingine zaidi ya bilioni 50, yaani zinunuliwe tani 100,000 zaidi za mahindi badala ya tani 30,000 za zile za mwanzo.
Tulikuwa hewani kwa kipindi chote hiki tukiweza kuangalia matukio ambayo yametokea katika kijiji cha Nanyala ambacho mkuu wa mkoa yupo hapa anajaribu kusikiliza kero za wananchi wa kijiji hichi na kuzijibu papo kwa papo. Hii ni televisheni yenu pendwa ya Matola Video Center ikisimamiwa na Matola au Raha Matola.
Ni imani yetu, na ununuzi huo unatakiwa uanze Jumatatu kesho kutwa.
Huyu ni mtangazaji wenu wa kawaida Raha Matola Salum, na hatimaye tunaweza kurudi studio kwa sababu hari na muda wa kipindi umeshakwisha.
Imani yetu wakulima wengi zaidi watapata nafasi ya kuuza na mahindi hayo,
Kwa hiyo ndugu zangu, unachotakiwa angalia televisheni yako and then subscribe, na hatimaye utaweza kuweza kupata matukio yetu yote kwa wakati wote unaoendelea.
ole wao watopewa kipaumbele kwa ajili ya sisi viongozi na wafanyabiashara wakubwa. Mheshimiwa Rais Mama Samia anataka mahindi ya wakulima ndiyo yanunuliwe.
Asanteni sana. Hapa kutoka Nanyala ni mimi mtangazaji wenu Raha Matola. Asanteni sana.